Na yeye anajua mchango wangu, anajua umuhimu wake kwenye jambo lake. Kwa hiyo hata hivi kwa katika ukubwa na support da mwanangu mkali umetisha hivi, lakini kupigana na pigana nenda kuwapiga kweli kwa sababu kwa kufundisha adabu, lakini ukweli usiopitika. Mara kwanza niko nagusa tu, yani kwa mzungu nimemgusa, sija kumpiga, nipiga ngumi hapa aliumia kidogo. Jicho la kale naye nilimgusa, sikumpiga Yusuf Mlela, kikiboxer nilimgusa, ila sasa hivi naona ka serious sasa. Sasa hivi mimi siongei tena, hii ndio mara yangu ya mwisho. Huyu sasa nenda kumpiga siasa wenyewe nitasema, "Eh, wewe mkali ndio uko hivi." Ndio kitu ambacho hajui. Asipoona interview ka ukafa. Labda hiyo najipange kweli kweli. Hicho tu.
Bwana, umesema kwamba akikupiga umenadhiri kabisa kwamba utampatia gari yako ama utaiuza gari yako na kumpatia gari yako ndo ile ambayo imefika hapa au sio hiyo?
Nampa. Nampa Ile sio ile.
Ile sio. Bwana kamera mwanangu, unaiona gari ambayo inazungumzwa hapa? Ile pale gari ile utachukua sawa. Ile sio.
Ile sio ile kwa.
Iko wapi ile?
Ile gari yangu iko nyumbani, ile crown niko na mwanangu na sehemu kama choni chapo na sehemu ndio nimekuja hapa.
Basi bwana maneno kwa sababu kaja na meneja wake.
Hamna meneja gari, nimekuja tena rafiki yangu. Nimekuja tena rafiki yangu.
Kwa hiyo gari itakapopigwa bei sio hii kama akikugusa.
Oya, gari zangu mimi na BMW na Brevis na Alphard. Kwa hiyo kati yote aje bwana, mimi nataka niuze hii, nimpe mimi nampa, lakini nipige wewe. Serious nakwambia. Lakini mimi nipige. Yule Mlela anipigi.
Nani anakupiga kwenye Bongo Movie?
Mimi kwenye Bongo Movie hakuna mtu ananipiga. Sio kwenye hata kwenye box, hata kama kweli serious nipige tena mtu wa Kiduku mfano Mwakinyo au Selemani Kidunda.
Yaani serious.
Yaani katika serious bwana, 1 2 3 bwana. Nendeni mkapigane. Mimi nabadilika. Mimi na sura saba.
Sura saba.
Na sura saba. Sasa sura ya kwanza katika box naenda kuonyesha tarehe 1 mwezi wa 3. Nasema hivi nyinyi mgoza hadi ya 10 hapa mnakuja kuniambia mkali kumbe kweli bwana. Sasa hivi nafanya mazoezi ninapopungua hivi sio kana napungua kama maisha yangu magumu na maisha tu mazuri, ila mazoezi masaa 24 kakaangu.
Kwa maana yake tunaenda kuona sura yako ya kwanza.
Sura yangu ya kwanza tabati ya bila bi watab.
Ukimpiga
Sura yangu ya kwanza kwenda kuonyesha.
kwa mchungaji. Ama nimesikia ubaya.
Mtakubali?
Utakubali.
Eh. Kwa hiyo Yusuf Mlela ajipange, ajipange. Yusuf Mlela ajipange. Na
Kwa hiyo unaamini unaweza kuleta bondia ambaye hajakaa sasa ukaruka naye?
hiyo yote mimi kabisa eti imewekwa hela. Sasa alafu mimi mpiganaji wa low budget. Ikiwa kama milioni 10 Mwakinyo huyo hapa yeye nipiga naye Mwakinyo au Twaha Kiduku au Selemani au Dullah Mbabe.
Kaka, unaweza kuvumilia za kwao wale ambao wanafanya ndo maisha yao, wamededicate maisha yao miaka 20 huko.
Wewe maisha yangu unajua miaka 10 19 nyuma.
Nifahamishe.
Au sisi kukufahamisha. Sawa, waulize wananijua. Action ya kwanza naenda kuifanya tarehe 1 kwa Yusuf Mlela. Unasema, "He, umpumbavu mbona kama Mayweather? Mbona kama Manny Pacquiao?" Waza, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai.
Nimemaliza.